Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ametoa mchango wa kibinafsi wa shilingi milioni 2 kwa waathiriwa wa mafuriko nchini. Fedha hizo zitapokewa na shirika la kutoa misaada ya Red Cross katika hazina ya kusaidia waliovurugwa na mafuriko. Rais wa awali alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X ya kwamba kama taifa lazima tusimame pamoja tunapokabiliwa na changamoto, kudhihirisha upendo, uvumilivu na kuishi kwa umoja na ushirikiano. Akisikitishwa na athari mbovu ya mvua kubwa inayoponda nchi, Bwana Kenyatta alituma risala za rambirambi kwa walioathiriwa. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imeathiri Nakuru, Nairobi, Homa Bay, Garissa, Kisumu, Mombasa na maeneo kadhaa ya kati, mashariki na kaunti za Bonde la Ufa. Takwimu za hivi punde kutoka kwa Wizara ya Usalama zinaonyesha kuwa watu 169 wamefariki kutokana na mafuriko huku 102 wakijeruhiwa. Wengine 91 hawajulikani waliko katika kipindi ambacho familia 30,099 zimefurushwa makwao makazi yaliyosombwa na maji. Kufikia sasa takriban watu 200,000 wameathiriwa na mafuriko. Bwana Kenyatta aliomba Wakenya wote waungane ili kusaidia kukabili changamoto za mafuriko, akiomba madaktari wa kujitolea wasaidie walioathiriwa. Kuhusiana na changamoto zilizoathiri sekta ya afya madaktari wanapoendelea na mgomo, Bwana Kenyatta amesisitiza umuhimu wa mashauriano yaliyoenezwa kuzaa matunda. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Ni mimi wenu Simon Mark.